Mtazamaji, karibu sana. Hii ni BANGU Radio. Kumbuka kipindi ni cha Bangu Radio News. Jina langu ni Emmanuel. Ili Rais Ruto ameweza kufanya ziara kwenye kaunti ya Nairobi. Ameanza na kule Lucky Summer ambapo alikuwa pale akizungumza akiwaonya viongozi wa upinzani kwamba wakiwa wanashauri wa vijana wa Gen Z waende kwenye maandamano, wasio wanafanya hivyo bali wawape suluhisho kutokana na matatizo yao. Pia Rais Ruto alienda katika eneo la Soweto, vile vile akazungumzia kwamba viongozi wa upinzani waache kuwachochea vijana. Hiyo jana tunaona kwamba pia Rais Ruto akiwa kwenye ikulu ya rais alizungumza na viongozi wa kanisa, akasema kwamba yeye tayari yuko tayari kwenye uchaguzi mkuu ambao unakuja, na akasema tayari ana kazi ambazo amefanya na ako tayari kuonesha wananchi wa Kenya licha ya kuwa anapata pingamizi kutoka kwa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anafanya kazi naye hapo hiyo mbele, na alikuwa akizidi kumkashifu kwamba Rais Ruto afanye kazi inavyofaa. Kwa hiyo mtazamaji, shughuli imekuwa ni nyingi. Tumeona kwamba majibizano yamekuwa pale, vijana wamekuwa pale, wengine wakimsifu, wengine wakimkashifu, lakini yote 9 10 ni kwamba uchaguzi utapofika mwaka wa 2027 tutaona mbivu na mbichi. Na kufikia hapo natia tamati.